Mtazamaji wa Global TV, karibu katika exclusive interview ambayo leo tumeamua kumtembelea fundi seremala ambaye amejikita zaidi katika biashara ya utengenezaji wa majeneza, biashara ambayo mara nyingi watu wanaiona kama biashara haramu, lakini yeye ndio sehemu ambayo anajipatia kipato chake cha kila siku. Mimi naitwa Marcel Lazaro, ungana nasi mpaka mwisho wa interview hii ambayo inamhusisha ndugu yetu huyu ambaye amejikita zaidi katika biashara hii.
Kwa majina yangu naitwa Jonas Ally Msuya. Mimi ni mkazi wa Babati, kata ya Babati, kijiji cha Kwere. Ni mfanyabiashara katika wa majeneza katika eneo la Mrara.
Hebu tuambie, kazi yako hii ni kwa miaka mingapi sasa hivi umekuwa ukifanya?
Kazi yangu hii ya majeneza ni takriban miaka 3 tangu nimeanza kuifanya, na imeniletea manufaa makubwa kwa ujumla. Imeweza kunisomeshea watoto pamoja na kulea wazazi na shughuli nyingine za kijamii.
Ukiangalia manufaa hayo ambayo umeyafanya ambayo yanatokana na kazi yako hii, kwa makadirio, kwa mwaka unaweza ukatengeneza kiasi gani cha fedha?
Kwa makadirio ya mwaka huwa hatukuweza kukaa na kuweka tathmini nzuri, lakini kwa sababu pesa huwa inazunguka na kwenda, unachoangalia tu kwamba kama kwa mwaka watoto wameweza kwenda shule, kwa mwaka wazazi wameweza kupata riziki takriban, maana unaweza kusema labda ni kazi ya kuanzia milioni 4 hadi 5 kwa mwaka, kwa makisio ya chini, ukiwa tayari umeshatoa matumizi mengine madogo madogo.
Wakati unaanza biashara yako hii, ugumu wa kuanza ulikuwaje?
Ugumu ulikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu wengi waliona kama vile unawachuria kifo, na lakini tuliendelea kwenda hivyo, na baadaye walipokwenda kuzoea, basi tulienda kufanya biashara pamoja na wateja wetu wakiwa tayari wameshaelewa nini maana ya kuwa na jeneza linalokuwa tayari, kwa sababu mwanzoni hata wenyewe walikuwa wanapata tabu kwamba lazima afike mahali asubirie jeneza. Unakuta familia inazika saa 10, jeneza order inaletwa saa 5, na kipindi kile ilikuwa tunaweza kutengeneza jeneza moja hata wafundi watatu hadi wanne na bado mkalimaliza kwa wakati ambao sio. Lakini kwa sababu sasa hivi tumeshakuwa na experience ya kazi, tuna uwezo mtu mmoja kutengeneza majeneza hadi mawili, kwa sababu tayari hayana haraka, unawateza kwa makini vizuri.
Mara nyingi unapotengeneza vipimo na namna ambavyo mteja anahitaji, mnakadiria au kuna oda ambazo tayari zimeshaletwa na wateja wenu?
Hapana, wapo wanaoleta oda kwa njia ya simu, wana tumefiwa na mtu wa umri huu, wanatoa oda. Lakini wengi sana sasa hivi wamekuwa wakifika na kuchukua, yani watu tayari wanakuja na gari lao na utaratibu wa kuingia mochwari na kuchukua mtu wao. Kwa hiyo wanakuta jeneza ambalo liko tayari, wanachagua jeneza, wanachukua. Kwa swala la vipimo hilo kwa kweli tuko vizuri, kwa sababu hatujawahi kupata malalamiko la kwamba marehemu amekataa kuingia. Na kama wao wana mashaka na marehemu wao, basi huwa wanatupa taarifa kabisa, bwana, tuna wasiwasi, tunaomba tuende mochwari ukampime marehemu wetu. Zaidi ya yote, tuna vipimo vya standard ambavyo ni mtu yote anaweza kaingia urefu, ila mtu ambaye ni mrefu zaidi ni futi 7 na inchi 2. Huyo ndo lazima tuletewe vipimo vyake kwa ajili ya kwenda kutengeneza jeneza. Lazima tukapime wenyewe, tunajiridhisha wenyewe, kwa sababu kamtuma mtu akapime, watu wengi wanaogopa kupima maiti. Kwa hiyo sisi huwa tunaenda tunampima wenyewe na tunakuja kutengeneza.
Ilishatokea mmefanya biashara na mteja na wakachukua jeneza, lakini baadaye wakarejea tena wakasema bana, hii hatujaridhika nayo.
Hapana, hilo hajawahi kutokea, kwa sababu zaidi ya yote ni mteja anakuja mwenyewe anachagua. Kwa kwenda na kulirudisha, hilo haijawahi kutokea kwenye kampuni yetu yote ambayo nimeiona hapa.
Mpaka sasa umeajiri vijana wangapi kupitia kazi yako hii?
Mpaka sasa hivi nina kijana mmoja tu, wapo wengine walishaondoka na kwenda kwenye ofisi zingine.
Kwa namna ambavyo unaitazama kazi yako hii, pengine umefikiria kuongeza mtaji zaidi, na ulianza na mtaji kiasi gani mpaka sasa hivi umefikia kiasi gani?
Mtaji nilianza nao mimi mwanzo ulikuwa mtaji wa shilingi 300,000, lakini sasa hivi mtaji wangu umekuwa, sasa hivi nakimbilia kwenye milioni hadi milioni na nusu.
Manufaa ambayo umeyapata yanalingana na changamoto ambazo umekuwa ukizipata.
Manufaa niliyopata kulingana na kazi hii ni kubwa zaidi ni kuijenga familia na kusomesha familia na jukumu la kutunza wazazi.
Kazi yako hii imekuweka mjini, marafiki ni pamoja na ndugu wanaichukuliaje kazi yako ulipoanza biashara hii kabla hujawa mzoefu?
Kwa mwanzoni hata familia waliposikia, wakisikia kwamba unafanya kazi ya jeneza, walikuwa wanaona kama unafanya biashara moja ambayo ni haramu sana. Lakini baada ya kuona kwamba si kitu kigumu, tayari familia na wenyewe wameshakuwa rafiki, hakuna mzazi wala ndugu yoyote wala mwanajamii yoyote anaona kwamba unaifanya biashara ambayo ni haramu, kwa sababu ni biashara sasa hivi inatambulika kisheria na serikali inaitambua.
Wakati unaanza hii biashara, kuna mtu ambaye alikuvutia zaidi kufanya biashara hii au ni wewe mwenyewe kutokana na ugumu wa maisha ukaona bana, hii ni fursa kwangu?
Wakati tunaanza sisi tulikuwa tunachongea nyumbani, kwa sababu hatuko mbali na eneo la hospitali, ndio kwetu. Kwa hiyo ilikuwa likitokea tatizo hapo hospitali, basi tunafuatwa nyumbani tunachonga. Lakini tulipokwenda kutembea na kuona wenzetu wanafanya nini, basi ndipo na sisi tulipoamua kuja sasa kujiunga na kujua kwamba tunafanya nini. Mikakati ambayo tumejiwekea sasa hivi ni kwanza ni ufanisi wa kazi iwe nzuri, na kuweza kutafuta maeneo, kupeleka huduma maeneo ambayo bado tayari hayana huduma, kwa sababu watu wengi wanapata changamoto. Eneo kubwa ambalo linauza majeneza ni hapa, lakini bado kuna maeneo ya vijijini yana mochwari yana nini, lakini bado hayana huduma hiyo. Kubwa zaidi sisi tunachohitaji sasa hivi ni kumpelekea mwathirika wa janga labda amefiwa eneo husika, ili asipate gharama za usafiri. Hiyo ndo tunachokifikiria zaidi, ili mteja wetu asitumie gharama za usafiri, basi akutwe na huduma pale pale alipo.
Na mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikiliza, huyu ni Mtanzania ambaye amejikita zaidi katika biashara hii ya kuuza majeneza katika eneo hili la Mrara hapa Kijiweni kutoka mkoani Manyara. Mimi naitwa Marcel Lazaro. Endelea kutazama Global TV kwa habari na matukio nchi nzima.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.